Na mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Shirika la wanasayansi vijana nchini YSK wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 3 kutoka kwa Safaricom Hook kufanikisha maonyesho yake ya 7 ya kila mwaka ya sayansi na teknolojia kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Maonyesho hayo yanayotarajiwa kuanza mwezi wa Novemba mwaka huu pia yatahusisha kambi ya vijana watakaopata mafunzo. Tayari mashindano ya vijana watakaohusishwa kwenye kambi hizo yameanza wiki hii na yanatarajiwa kukamilika baadaye wiki hii siku ya Ijumaa ya tarehe 23 katika ukumbi wa Edge Convention Center hapa jijini Nairobi. Itashirikisha miradi 110 ya wanafunzi 220 katika kaunti zote 47 zikiwemo shule tatu zenye mahitaji maalum na kwa mara ya kwanza shule mbili za wakimbizi kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma.
They have been with us from the beginning, from year one to date, and they have helped us in many ways. They have given us cash prizes in the past. They have given us in-kind support. They have also always been very supportive of the winning students by giving donations towards the gifts and so on. And this year, we are happy to announce that Safaricom is also still partnering with us, and they have pledged to give 3 million shillings in cash towards support of the exhibition. But in addition to that, also in-kind support in terms of airtime and in terms of gifts and tokens for the students and for the teachers.
As Safaricom Hook, we understand the power of science, and we know the way science can be able to transform a lot of challenges that we've seen in the society. As of course Safaricom, we're here to transform lives, and we know through science and the power of technology, the way we can be able to come up with innovative ideas that can be very transformative.